Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Moses Lushiku sehemu ya 9. Ni mimi msimuliaji wako Veronica Mushi, na nikusii uendelee kufuatilia shuhuda hizi katika channel ya Shuhuda za Kweli. Leo tutazungumzia mchakato wa shetani kwa majaribu na kuwashika Wakristo. Na wasalimu nyote wapendwa, bado ninafunua yaliyomo kwenye mkutano wa Lusifa ambao ulidumu kwa miezi 6 katika mbingu ya pili. Katika kitabu chake Shetani alikuwa na mikakati 70 dhidi ya kanisa, amri 10 dhidi ya kanisa na hatua 30 za kusababisha Mkristo katika dhambi na kubaki katika dhambi. Wakorinto wa pili mlango wa 2 na mstari wa 11, Shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikira zake. Nitazungumza juu ya mchakato 11 ya shetani kabla ya kuanguka kwa Mkristo tunayoita majaribu. Hizi ndizo njia zinazotumiwa na Lusifa na mapepo kumfanya Mkristo atende dhambi. Katika mkutano huu nilimsikia shetani akisema, ili kuanza mchakato wa majaribu inabidi tumgoje Mkristo aliyelengwa awe peke yake. Mkristo anapokuwa peke yake, basi tunapaswa kunong'ona akilini kwake msukumo wetu au mawazo hasi. Tunanong'ona katika akili ya Mkristo aliyelenga, ambayo ni mawazo mabaya yanayomhimiza kutenda maovu. Ibilisi alisema kuwa hili bado si anguko lake, bali ni hatua ya kwanza itakayomuongoza kuanguka. Na alisema wakati mwafaka wa kusambazia Wakristo mawazo mabaya ni wanapokuwa peke yao. Watu wanapokuwa peke yao katika upweke, kuna uwezekano wa kutembelewa na shetani katika akili zao. Mapepo yatanong'ona katika msukumo wa akili ambayo ni mawazo hasi. Mpendwa, unapowaza mawazo hasi, hakika uko kwenye njia ya kuanguka dhambini, maana kila dhambi inaanzia akilini. Wakorinto wa pili mlango wa 10 na mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ibilisi alisema baada ya kuingiza mawazo hasi katika akili ya Mkristo, itatubidi kutumia wakala wa kibinadamu ambaye atawahimiza kuendelea na hatua. Kusudi la wakala huyu wa kibinadamu litakuwa kutoa uhalali au kutia moyo kwa mwathirika kuendelea kuchukua hatia. Wakala wa kibinadamu atapunguza uzito na maana ya dhambi. Mithali 13 mstari wa 20, anayetembea na mwenye hekima atakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Mchakato wa tatu unaitwa neno la kupingana. Lusifa alisema tutalazimika kutumia wakala wa pili hapa, alisema. Mungu alipomuumba bustani ya Edeni na uumbaji wake, ili kusababisha anguko la uumbaji wake, ilibidi kutumia wakala ambaye alikuwa ni nyoka. Kusudi la wakala huyu ni kupingana na neno la Mungu lililokataza. Adam na Hawa kutokana na kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Ibilisi aliwaambia washiriki, katika bustani ya Edeni nilitumia nyoka kama wakala na nikamwambia Hawa, hamtakufa kama Muumba alivyosema, lakini macho yenu yatafunguka na mtakuwa kama yeye. Maana walikuwa tayari katika sura ya Mungu. Hiyo inatoka katika Mwanzo 3 mstari wa 4 na wa 5. Kupingana huku kwa neno kulimfanya Hawa ajisikie huru na kwenda kinyume na neno la Muumba. Zaburi ya 19 mstari wa 13, umzuie mtumishi wako na dhambi za kiburi, wasinitawale, ndipo nitakapokuwa mnyofu nami nitakuwa safi na kosa kubwa. Ibilisi alisema katika mchakato wa 4 tutawafanya waumini kuvumilia uovu. Nitatuma wakala wangu kusababisha tamaa. Na Ibilisi alipaswa kutuma kundi la mapepo kuwazunguka waumini ili kuwafanya wawe na hamu ya kujua kwa nini dhambi na uovu vimekatazwa na tamaa kujaribu kuivunja sheria. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mithali 4 mstari wa 23. Katika mchakato wa 5, Shetani alisema Tutatumia hisia tano ili kuendeleza anguko la Wakristo. Wakati wa wafuasi wa Kristo Yesu wanaungana naye kupitia maombi, wanajitenga na ulimwengu wa kimwili ambao ni uwanja wangu. Lakini wanapomaliza kuwa katika uwepo wake, hisia zao huunganishwa tena na ulimwengu wa mwili ambao ni ulimwengu wangu. Kumbuka nilikwambia, mmoja Yesu Kristo, nitakupa mfalme wa ulimwengu huu na utukufu wake kwa sababu ni mali yangu. Ibilisi aliambia wasikilizaji waliohudhuria, niwahakikishie, msifanye kosa, dunia ilitolewa kwangu, ni mali yangu pamoja na falme zilizopo. Ibilisi alisema, wakati Wakristo hawa watakapoondoka kwenye uwepo wa Mungu wao, iwe maombi yake au ibada au usomaji wa neno, roho zao zitaunganishwa tena na ulimwengu wa mwili kupitia hisia. Macho yao yataona maumbo ya wanawake yakienda kanisani, mitaani, watatazama sinema. Mathayo 6 mstari wa 22 mpaka 23. Jicho ni taa la mwili, kwa hiyo jicho lako likiwa na afya njema, mwili wako wote utakuwa na mwanga. Lakini ikiwa jicho lako ni bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Ikiwa basi nuru iliyo ndani yako ni giza, basi giza hilo ni kuu. Kwa kweli roho zao ambazo zimehudhuria uwepo wa Mungu zitaanza kuiga na kuendana na mfumo na midundo ya ulimwengu ambayo ni yangu. Hisia tano ni chombo ambacho ufalme wa Lusifa huwasukuma waumini kuelekea anguko la majaribu. Hisia tano zinatuunganisha na hali halisi ya asili, nyenzo na mwili, tunapotoshwa hatua kwa hatua. Ni maisha tu katika uwepo wa Mungu ndiyo yaliyo na maana. Maombi hutuleta kwenye uwepo wa Mungu, matokeo yake tunatenganishwa na ulimwengu huu wa shetani. Lakini maombi si tu mawasiliano ya mdomo na Bwana, pia ni mtindo wa maisha. Maombi ni tabia, na ni tabia ya moyo mbele za Mungu. Wakati wa mchana, mawazo yetu, akili yetu na roho zetu lazima zielekezwe kwa Bwana na vitu kutoka juu. Mwelekeo wetu, tabia na akili zetu lazima zipatane na Mungu. Sala pia ni usemi wa maneno wa mioyo yetu. Unaweza kuwa kazini lakini bado umeunganishwa na Mungu. Unaweza kuwa shuleni lakini akili yako inaendana na mbinguni. Unaweza kuwa sokoni lakini roho yako ikageukia mbinguni. Utamlinda katika amani kamilifu ambaye akili zake zimekazwa kwako, kwa maana anakutumaini wewe. Isaya 26 na mstari wa 3. Shetani alisema tutawafanya waumini wahifadhi yale yasiyorasimishwa. Kisa Ibilisi akasema inatubidi kuwafanya wawe dhaifu. Hii hutokea wakati Mkristo anapoanza kuwa na mawazo ya pili kuhusu dhambi ile ile ambayo alikuwa akijitenga nayo. Basi msiruhusu dhambi itawale ndani ya miili yenu patikanayo na mauti, na kuzifanya kuzitii tamaa zake. Warumi 6 mstari wa 12. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Zaburi ya 119 na mstari wa 11. Katika mchakato wa saba, shetani alisema, nitawatuma watumishi wangu wageni. Matokeo yake Wakristo wasingetembelewa na watumishi wangu pepo. Kusudi lao ni kusisitiza na kutoa haki katika kiwango cha akili cha waumini. Watasumbuliwa akili zao. Mapepo haya yatasisitiza, yatawasumbua na kuwasukuma Wakristo hadi waanguke. Kusudi la mapepo haya ni kusisitiza na kuwasumbua katika akili za Wakristo. Petro wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 8. Iweni na kiasi kuwa macho, adui yenu Ibilisi huzunguka kama simba au ngurumaye, akitafuta mtu ammeze. Ibilisi alisema Mkristo anaponongonezwa kwa mawazo mabaya, anapounganishwa na ulimwengu na hisia zake tano, akiwa dhaifu na anakuwa na wazo la pili kuhusu dhambi, wakati watumishi wangu mashetani wanamsumbua kwa bidii, akili na kusisitiza juu ya kiwango chake cha kiakili itabidi kumfanya awe katika ujirani au miongoni mwa watu wanaofanya mambo ambayo sio sawa. Msidanganyike, washirika wabaya huharibu maadili mema. Wakorintho wa kwanza 15:33. Lazima uelewe kwamba wasioamini wote wanaweza kuwa chombo cha shetani. Kwa hiyo epuka marafiki ambao sio wa Kristo. Ibilisi alisema maajenti wangu watawafanya Wakristo kuwa na shaka na kuhoji jambo ambalo tayari limekatazwa.
Huu ni mchakato wa 9, kama vile Hawa alivyotilia shaka neno la Mungu. Kwa maana tumesikia habari njema kama wao walisikia ujumbe huu, lakini haukuwafaa, kwa sababu walipousikia hawakuukubali kwa imani. Ebrania 4 mstari wa 2. Kuhusu mchakato wa 10, shetani alisema, tutawafanya wafuasi wa yule mwingine kulikataa neno la Mungu wakati wa mahubiri. Alisema, nitawatuma mawakala wangu au mapepo waovu kuwanong'oneza waumini wakati wa kuhubiriwa kwa neno. Kwa sababu hiyo watadhihirisha kulikataa neno linalohubiriwa kwao. Mtu atasema akilini mwake na kusema, je, mhubiri huyu kweli anatenda kile anachokihubiri? Mpendwa, lazima uelewe kwamba mapepo haya yanatumwa ndani ya makanisa wakati wa kuhubiriwa kwa neno. Ibilisi aliwaambia mapepo, watu ndani ya kanisa wanapoketi kwenye mstari, nataka kila mmoja wenu asimame sambamba na viti vya waumini. Ibilisi aliwaambia pepo wake, mtatengeneza mistari hii kuwanong'oneza daima wakati wa utoaji wa neno, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Wakorinto wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4. Baadaye malaika mkuu Mikaeli alinipendekeza nipake mafuta pembe 4 za kanisa kabla ya ibada. Na mimi hufanya hivi kabla ya huduma yoyote. Waombaji humiliki pembe 4 za kanisa kupitia maombi kabla ya ibada, ili kuzuia mapepo kuingia wakati wa ibada. Itifaki lazima iandaliwe na Wakristo ambao ni mashujaa wa maombi, kwa sababu adui atalazimika kupitia wao. Wao ni askari wa kiroho, kwa hiyo wanapaswa kuwa na moto. Basi mtiini Mungu, mpingani shetani naye atawakimbia. Yakobo 4 na mstari wa 7. Kisha shetani akaamuru pepo aliyevaa kama Superman afanye watu watembelee watoto wa Mungu siku ya ibada ya kanisa. Pepa huyo alipaswa kuwatembelea na kuwanong'oneza akilini na kuwapulizia moshi wa udhurungi saa 4 kabla ya ibada ili kuwafanya wajisikie wazito na dhaifu. Sitayapa macho yangu usingizi wala kope zangu kusinzia. Zaburi ya 132 na mstari wa 4. Alisema, neno na yule mwingine Yesu Kristo lilisema kwamba neno ni roho na uzima. Wakristo wakienda kanisani watalisikia neno la Mungu, watasambaza uzima na roho. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Yohana 6 mstari wa 63. Ibilisi alisema, lazima tuwafanye mamilioni ya Wakristo kuja kanisani bila mpangilio. Ni vizuri na ni tamu kwa ndugu kukutana, kama vile mafuta kutiwa kwenye mkusanyiko, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 133. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama marhamu ya thamani kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni na kama umande ushukao juu ya milima ya Sayuni. Maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana anaamuru baraka ziwajie wale wanaokusanyika pamoja kanisani. Ndiyo maana shetani anahangaika sana kuwazuia Wakristo wasiende kanisani. Hizi ndizo sababu 11 za shetani ama taratibu za kuwafanya washirika wake kusababisha majaribu na anguko la waumini. Leo tutaishia hapo na sehemu ya 10 ya ushuhuda wa Moses Lushiku wanazungumzia amri 4 ya shetani kuroga Jumamosi ili kuwafanya Wakristo warudi kwenye matatizo.